Na mtazamaji, hii leo tumekita kambi kwenye shule ya msingi ya Mosora ambapo basi kesho kutashuhudiwa na zoezi la kupiga kura hapa. Ni mojawapo ya vituo vile ambavyo zoezi zima litashughulikiwa, yani litafanyika hapa. Ni ndani ya Kangwana Media, karibu kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Charles Kangwana. Maandalizi kuhusiana na uchaguzi ambao unafanyika hapo kesho yameendelea kunoga zaidi kutoka vituo mbalimbali hapa nchini Kenya. Aidha, wanahabari wetu wa Kangwana Media wapo kwenye sehemu tofauti tofauti na wametuandalia yafuatayo. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kisii, kituo cha Nyankongo, ambaye ni Rafton Mwana wa Nyarega, sijui wapo unanipata vyema kabisa. Naomba wafahamishe watazamaji wa Kangwana Media kuhusiana na maandalizi ambayo yanaendelea kwenye kituo hicho.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media pamoja na Nyarega TV, basi tumeweza kuzuru katika mji wa Kisii. Wanasema kwamba Kisii ni mji mkubwa, ni baadhi ya miji ambayo pia ina watu wengi. Basi Kangwana mwenzangu, ni kwamba hapa Kisii watu wanazidi kujiandaa katika uchaguzi ambao unatarajiwa hapo kesho. Wakenya wengi watakuwa wanapoingia kumchagua kiongozi ambaye atamfaa katika maisha ya kesho na miaka 5 ambayo inakuja. Kwa hivyo mwenzangu Kangwana, ni kwamba hapa Kisii kuna baadhi ya vituo ambavyo vimeweza kuandaliwa kwa kufanikisha uchaguzi wa kesho, na baadhi ya vituo hivyo ni kama kituo cha Nyankongo, kituo cha Egesa, kituo cha Daraja Mbili. Kwa hivyo vituo ni vingi mwenzangu Kangwana, na kesho basi tutakuwa tunaweza kufuatilia taarifa hizo zote za uchaguzi katika vituo hivyo mbalimbali. Pia wewe kama mtangazaji ambaye utaweza kuingia katika uchaguzi ule ama kuangalia jinsi mambo yanavyofanyika, kuhoji watu na wale ambao ni wasimamizi wa vituo mbalimbali, lazima uwe na kitu ambacho kinaitwa press card, kitu kama hiki. Kwa hivyo kama mpiga picha wangu anaona, hii ni press card ambayo niko nayo, ambayo inaonyesha kwamba mimi ni mtangazaji. Pia nitakuwa naweza kuwa na kadi hii, nitakuwa nimevaa kadi hii ili nitakapozuru katika maeneo mbalimbali ama vituo mbalimbali ili niweze kufanikisha taarifa hizo za uchaguzi. Kwa hivyo Kangwana Media, shughuli ni mingi sana, tutakuwa tunafuatilia kwa niaba ya Nyarega TV pamoja na Kangwana Media ili tuweze kukuletea taarifa za uchaguzi mbashara na taarifa za ukweli. Shukrani mwenzangu Charles Kangwana, mimi nafahamika kama Rafton Mwana Nyarega. Tutazidi kufuatilia na tutakupa taarifa.
Naam, tukitoka maeneo ya Nyankongo tunaelekea kwenye maeneo ya Dagoretti Kusini ambapo mwanahabari wetu Brian pia amekita kambi. Brian, sijui wapo unanipata vyema kabisa, hebu tupe yale ambayo yamefanyika hii leo kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi ambao utafanyika hapo kesho.
Asanti sana mwenzangu Charles Kangwana, nimekita kambi katika eneo bunge la Dagoretti South. Niko katika kituo hichi ambacho kiko katika gatuzi ndogo la Uthiru Ruthimitu hapa Chief Camp, ambapo unaona maandalizi na shughuli yote ishakamilika, na hapa ni kungoja tu kesho ndio shughuli iweze kung'oa nanga. Na ukiangalia hapa watu hakuna ambao wameweza kufika, lakini nimefahamishwa kwamba our clerks ambao wamefika hapa walikuwa wameambiwa na mwenye atakuwa anasimamia kituo hichi wakuwa wamefika hapa masaa ya hivi saa 12, lakini washafika hapa kitu saa 10 na walikuwa washafika hapa kitu saa 10:30. Nitakuwa nakufahamisha jinsi mambo yatakavyokuwa yanaendelea huku, na nimefahamishwa tu kwamba wale ambao watakuwa na zile bunch za journalism hawatakuwa wanakubaliwa kuingia katika kituo hichi, na ndipo sasa shughuli zetu tutakuwa tunazifanyia nje katika eneo bunge hili la Dagoretti South. Jina langu ni Brian Kirimi, nitakuwa nakufahamisha shughuli ambavyo itakuwa inaendelea katika gatuzi hili.
Usikose hapo kesho, tutakuwa tunaangazia mengi zaidi kuhusiana na zoezi ama kuhusiana tuna zoezi hili zima la uchaguzi. Lakini kumbuka hivi, iwapo Raila Odinga atashindwa au atashinda, yeye hataelekea Bondo. Iwapo William Samoei Ruto atashindwa au atapata kuwa mshindi, yeye hataelekea kamwe Sugoi. Ishara kuwa hamna yule ambaye atarejea kijijini, bali tu iwapo wewe utaendelea kufanya ama kuleta ghasia zozote kwenye uchaguzi huu, huenda ukawa marehemu, kisha baadaye utarejea nyumbani ukiwa labda na majeraha au ukiwa maiti. Chunga sana, Kenya ni yangu, Kenya ni yako, Kenya inatuhitaji sisi sote. Takuacha hapo hapo tu, tukutane basi kesho. Jina langu ni Charles Kangwana, kwa heri.